Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Januari 16 mwaka 2024. Kabla tujaanza somo letu, tualike uwepo wa Roho Mtakatifu uende pamoja nasi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya rehema zako na upendo wako mwingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda, kutupatia afya njema na kutupatia pumzi ya uhai, na hata sasa tuko mahali hapa ili kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe sana. Baba yetu uliye mbinguni, sisi wanao na binti zako ni wadhambi sana. Tusamehe dhambi zetu, tusafishe na ukatupatie nafasi nyingine ili tuendelee kuakisi tabia yako katika ulimwengu tunamoishi. Enda nasi tunapojifunza somo hili. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika jina lake Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema meza imewekwa mbele yangu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 na ile aya 54 na 55. Neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Uzima wa milele ni upokeaji wa vipengele vya uzima katika maandiko, utendaji wa mapenzi ya Mungu. Hii ndiyo inayomaanishwa na ulaji wa mwili na unywaji wa damu ya mwana wa Mungu. Ni fursa ya watu wote kushiriki mkate wa mbinguni kwa kulisoma neno na hivyo basi kupata nguvu na uimara wa kiroho. Kila mmoja lazima apokee baraka nafsini mwake, la sivyo hatalishwa. Unajua, hautarutubishwa kwa kuona tu meza iliyoandaliwa vyema na wengine kula. Tutakufa kwa njaa ikiwa hatukushiriki katika lishe ya kimwili, na tutapoteza nguvu na uhai wetu wa kiroho ikiwa hatutakula mkate wa kiroho. Meza imekwisha andaliwa na Yesu anatualika karamuni. Je, tusimame nyuma tukikataa ukarimu huu na kutangaza hamaanishi kunialika mimi? Tulizoea kuimba wimbo ulioelezea karamu ambapo familia yenye furaha ilikusanyika ili kushiriki fadhila za chakula kwa mwaliko wa baba mwenye ukarimu. Wakati watoto wenye furaha walipokusanyika mezani, kulikuwa na mtoto mwombaji mwenye njaa mlangoni. Alialikwa kuingia ndani, lakini cha kusikitisha ni kwamba alikataa akilalama, sina baba humo. Je, utachukua msimamo huu Yesu anapokualika uingie? Lo, kama mnaye baba katika mahakama za juu, ninawasihi muudhihirishe ukweli. Anataka kukufanya uwe mshirika wa neema na baraka zake nyingi. Wote wanaokuja na upendo wa kweli wa mtoto mdogo watampata baba huko. Njoo kwenye maji ya uzima na kisha unywe. Usikae mbali na kulalamika kuwa na kiu. Maji ya uzima ni ya bure kwa wote. Wale walao na kumeng'enya neno hili, wakilifanya kuwa sehemu ya kila tendo na kila sifa ya kitabia, wanakuwa imara katika nguvu ya Mungu. Linaipatia nafsi nguvu isiyokoma, linakamilisha uzoefu na kuleta furaha ambayo itadumu milele. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Januari 16 na hapo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.